Tunaomba ukanene ukamtumie, tunaomba Bwana ukamtumie kwa utukufu wa jina lako Bwana. Yeye ni chombo tu mbele zako, tunaomba ya kwamba utamtumia kwa sababu ya utukufu wako. Tunamwombea ufunuo mpya, tunamwombea mafundisho matunda mabichi katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe na upewe sifa Bwana. Tunaharibu kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya sauti kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaisambaratisha Baba katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, tawala, nena na maisha yetu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana, shangilie Bwana vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, ninashukuru Mungu kwa kutuleta tena katika nyumba yake siku hii ya leo kwa sababu ya kazi anayofanya na maisha yetu ili siku moja tuishi na yeye milele na milele. Praise the name of the living God. Tunakuja hapa kwa sababu ya kazi ambayo Mungu anatufanyia, maana Biblia inasema ni yeye anayefanya kazi ndani yetu ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kuwe katika makusudi yake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So hata leo Bwana amekulete ili afanye kazi katika maisha yako na ili siku moja utaishi na yeye milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka kuongea kuhusu the dangers of not growing spiritually, hatari ya kutokukua kiroho. Wakati uko kwa kanisa na uendelee kukua, hauendelei kujua neno, hauendelei kuimarika kiimani, ni hatari gani zinakukodolea macho? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu hakui kiroho, kuna hatari ambazo zinamkodolea macho na mara nyingi zimenasa watu wengi. Watu wengine unakuta hata waliacha kuja kanisa kwa sababu hawakuwa wanakuwa vizuri na wakanaswa na yale mambo ambayo nitataja siku ya leo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Bwana katika Wakorintho wa kwanza. Leo tunaongea kuhusu hatari, the dangers of not growing spiritually. Kuokoka ni hatua ya kuanza kukua katika maisha ya rohoni, na unahitajika kukua. Ukikosa kukua, kuna mambo yatakunasa na yataweza kukuzuia hata kufika katika uzima wa milele. Wale watu hawakui na wananaswa na haya mambo, hata uzima wa milele itakuwa ngumu kwao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wana wa Israeli walioitwa na Mungu watoke nchi ya Misri, lakini kwa sababu walikwama katika ile hali ya kukua vile Mungu alitaka, Umisri haukuondoka ndani yao. Maandiko inasema wengi hawakumpendeza Mungu na kwa hivyo hawakuingia katika nchi ya ahadi. Amen. Praise the name of the living God. Na sisi tumeitwa tu kama wao, na lazima tukubali kukua. Mambo ya Umisri iishe katika maisha yetu. Mambo ambayo ni maovu yawe ya kudidimia na kuisha katika maisha yetu, na mambo ya haki na utauwa na kumpendeza Mungu ipanuke na iongezeke katika maisha yetu. Haleluya, ili tuingie katika uzima wa milele. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tufungue Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka 4. Hapa kuna kanisa la Wakorintho ambalo mwenye kulizaa ni Paulo. Paulo alihubiria Wakorintho wakaokoka. Kanisa la Wakorintho lilikuwa kanisa ambalo Mungu alilipenda sana. Amen. Maana walipewa vipawa hata kama hawajakomaa, walipewa karama za Roho, walipewa neema za ajabu sana hiyo kanisa, lakini kwa sababu ya kutokukomaa mambo hayo hayakuwasaidia vizuri. Amen. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kutokukua, ile neema ya waliopewa haikuwasaidia kama vile Mungu alitaka iwasaidie. Amen. Na kwa hivyo Paulo anapowaandikia anasema, wapendwa, siwaongeleshi kama watu waliokuwa, na waongelesha kama watoto katika Kristo, maana kuna mambo bado inaendelea katika maisha yenu. Amen. Ambayo mnatakana muyashinde na muyaondoe ili muwe mmekuwa.
Katika maisha yenu ya kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome inasema nini? Ai, tusome wote. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Tafsiri lugha, walikuwa na miujiza. Amen. Lakini spiritual growth haikuwepo. Unajua, unaweza pea mtoto wako gift hata kama hajagrow. Hallelujah. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So watoto wa Mungu wanaweza pewa gift. Na ndio unaona kuna watu wakipewa gift kwa kanisa kama hawajagrow, hiyo gift inawamaliza. Praise the name of the living God. Mtu alikuwa mwimbaji mzuri, sauti nzuri, lakini kwa sababu ya kutokuwa na tabia za rohoni, unagundua gift hiyo inamaliza maisha yake. Amen. Maana anaanza kuwa na kiburi, anaanza kuwa na kujifanya na ile hali ya majivuno katika maisha yake. Amen. Praise the name of the living God. So hawa watu wanaamua na mtumishi wa Mungu, mimi nimewasema na nyinyi, lakini nilipoangalia hamuna tabia za rohoni. Nilitarajia muwe mmekuwa, nilitarajia muwe mmeendelea, lakini bado mna tabia za mwilini. Praise the name of the living God. Geukia jirani ongea naye, muulize wewe una tabia za rohoni ama za mwilini? Ukijipima, angalia yeye, muulize ukijipima, unaona kama kuna tabia za rohoni zinakuwa ndani yako ama bado una tabia za mwilini? Amen. Ongea na jirani, ongea na jirani mwalimu, muulize hiyo miaka umekaa kwa kanisa, kuna tabia unakuanga mpole, siku hizi una huruma, siku hizi una upendo, siku hizi unaweza kuvumilia. Amen. Hizo ndio tabia za rohoni. Haleluya. Watu ambao hawana tabia za rohoni hawavumilii, si wapole, ni wakali. Haleluya. Praise the name of the living God. Geukia tena jirani muulize, unaona kama umekuwa na tabia za kiroho ama tabia za kimwili ndio zinakutawala mpaka unafanya kanisa linahukumiwa? Kuna watu wengi wanafanya kanisa linahukumiwa kwa sababu ya tabia za mwilini walizo nazo. Amen. Si kwamba hawajaokoka, the problem ni kwamba hawagrow. Amen. Hawakui, wameokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yao, lakini hawakui. Amen. So tabia zao hazibadiliki. Tulisema Jumapili, kugrow spiritually is to be transformed to the standard of God. Amen. Si tulisema hivyo? Kukua kiroho ni kubadilishwa ufikie kiwango cha Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na unajua kiwango ya Mungu iko juu sana. Mimi naangaliaga kiwango ya Mungu, naona Mungu asipokupa neema na wewe mwenyewe ukubali kusarenda kwa hiyo neema, kiwango ya Mungu inakuanga juu sana. Sasa kama mambo ya kuzini, adultery. Yesu anaponena anasema mtu akimtazama mwanamke na amtamani amezini na yeye. Halo Maina, halo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitazama haujalala na yeye, hata hujemweka box, lakini kumuona tu hivyo ukasikia wow, mali safi. Imagine hiyo ndio standard ya Mungu. It is very high. Praise the name of the living God. Maana hii macho inaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifikia kiwango ambayo mpaka macho imeokoka. Haleluya. Wewe umekuwa na tabia za roho. Bwana aliye jirani muulize macho yako unaona kama imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiwango ambayo Yesu anasema ukinyang'anywa koti peana na shati. Hiyo kiwango iko juu sana. Sasa umeenda na koti tena nikupee shati. Ai! Hiyo ni ngumu. Inabidi nifuate hiyo koti urudishe. Haleluya. Praise the name of the living God. Na hivyo ndivyo tulivyo. Na kwa Yesu akiangalia anaona hizo sio tabia zenye anataka ndani yetu. Amen. Praise.
The living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuokoka. Mawazo iokoke, macho iokoke, mdomo iokoke. Haleluya. Miguu iokoke. Maana kuna watu wengine hawajaokoka miguu. Hebu angalia jirani, muulize kama miguu yako imeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Maana akisikia mahali kuna mambo mbaya, hapo ndio anapenda kufanya nini? Kukimbia. Haleluya.
Haleluya. Miguu ndio haijaokoka. Praise the name of the living God.
So hii kanisa wanaambiwa, ninasema na anawaita ndugu. Hawaiti watu wa dunia, anawaita brothers.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Yeah. Wao watu hata ukiona wana hiyo hali ya kutokuwa kiroho, they are still brothers. Lakini shida ni kwamba wakiendelea hivyo,
hata uzima wa milele hawatauona. That is the danger.
Ukiendelea na hiyo hali na haujaweka nia na kukusudia ya kwamba unataka kubadilika,
hata kuona uzima wa milele itakuwa ngumu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena jirani, muulize, tabia zako ni za rohoni ama ni za mwilini? Angalia jirani, muulize. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kiroho mumekutana nayo juzi, kimwili umekuwa nayo mpaka tangu ulipozaliwa. Amen. Kwa hivyo sana sana kutawaliwa na umwili ni rahisi Haleluya.
kuliko kiroho.
Maana watu wengine mmekutana na kiroho juzi, wengine mmekuja mkiwa na mvi, ndio mkakutana na hali ya kiroho. Amen.
Praise the name of the living God.
So utagundua ule huyo ndiye anaitwa mtu wa kale Amen.
kulingana na maandiko.
Anaitwa the old person.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Na maandiko yanasema vueni utu wa kale, mkauvae utu upya unaobadilishwa kwa ufahamu wa Mungu. Amen.
Praise the name of the living God. Hey, ongea na jirani tena, muulize, tabia zako ni za rohoni ama ni za mwilini? Mwangalie kwa uso na umwambie hata kuangalia kando. I want to know.
Mwambie nataka kujua tabia zako ni za rohoni. Kuna mtu hata ukimkanyaga hapa kidogo tu umguze bahati mbaya, anatoa macho.
Ni vile tu angekuja na kisu angekudunga. Bwana Yesu asifiwe.
Kumkanyaga tu inafanya anatoa sura nyingine.
Eh? Huyu ndugu aliniambia kuna mshiriki hapa siku nyingine alisema ati mimi nilimkanyaga. Mpaka akatoroka kanisa, ati mimi nilimkanyaga. Na mimi sijui kama nilimkanyaga.
Si kuongea kuhusu nilimkanyaga
mguu hivi.
Na ninaamini nilimwambia pole. Lakini alikwazika akaacha kukuja kanisa.
Mnajua ni siku hizi hao watu wa media wamenizuia, siendi sana, ninakwama hapa juu. Lakini zamani nilikuwa natembea nahubiri nikiwa huko.
Sasa katika hiyo hali ya kutembea nikihubiri nikamkanyaga.
Haleluya.
Nikafanya nini? Na akaambia huyu mzee, pastor alikuwa anajua,
alinikanyaga. Bwana asifiwe.
Na huyo mtu ukikutana naye unamuuliza, ndugu, nini baya? Hakuna. Badala uniambie pastor, ni wapi na kile wewe ulinikanyaga sana. Nikaona nisikuje. Na mimi ningemsaidia nimwambie usikaange pale, kaanga katikati ili nisikukanyage. Kukanyaga inafanya unatoroka kanisa. Si unahama mahali unakanyagwa, unakaa. Hiyo ndio inaitwa spiritual growth. Hallelujah. Hey, hallelujah.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni tabia za mwilini. Ukiulizwa nini mbaya unasema hakuna na iko. Ambia jirani hiyo ni tabia za mwilini. Mwangalie mtu mwambie hiyo ni tabia za mwilini.
Ukiulizwa nini mbaya sema iko. Pastor alisimama hapo akafanya hivi nikasikia vibaya.
Nikaona siwezi kuja hiyo kanisa.
Napoekanga mtu akiniambia hakuna. Alafu baadaye ninasikia na watu wengine ati hajasema ni wewe kuwa na tabia za kiroho. Angalia jirani mwambie kuwa na tabia za kiroho. Mtu akikukwasa wacha story more. Sema ndugu ulinikwasa. Na siku hizo anasema sema ikutoke. Hiyo ndio lugha. Sema ikutoke. Haleluya. Hakuna haja ya kupiga bush. Sema ikutoke. Haleluya. Yeye akijua ajue vile atadili nayo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu pasta aliyefungua hii kanisa wa Korintho, maana yeye ndiye pasta wao, anawaambia wapendwa, sikusema na nyinyi kama watu wenye tabia za rohoni, bali nilisema na nyinyi kama watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wachanga katika Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maandiko inasema mtu akikukosea, enda umwambie umenikosea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuepa na kutoroka. Hata pastor, na nimewapea ruhusa mara nyingi kwa hata pastor anaweza kukosea. Wewe unasikia wewe nilikanyaga. Na mimi nilikuwa nimewaka ninahubiri. Haleluya. Kumbe kuna mtu mwingine hapa naye amefanya nini? Amekonyagwa na akakwasika. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone tabia gani hizi zilikuwa na hawa watu. Verse 2. Tusome. Hai, tusome. Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Yaani kuna wakati Paulo alikaa na hao watoto wa jamaa, akawapembeleza, akawahurumia, akawatia moyo, anasema niliwanywesha maziwa. Amen. Kwa sababu mlikuwa watoto na mlikuwa mjaweza chakula kigumu. Lakini anasema na hata sasa. Ai, na hata sasa hamkiwezi. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hata ukiwa face uwaambie the truth, they cannot withstand it. Wanakulaumu, wanakuonea vibaya, maana hawawezani na chakula kigumu. Amen. Wanataka chakula nyepesi. Ndugu, wewe ni mzuri, hata Mungu atakusaidia. Lakini kabisa tukiangalia kabisa wewe si mzuri. Dure mwega. Unahitaji kuambiwa kabisa wewe si mzuri. Lakini kwa sababu tunaona uko na utotology. Inabidi muhakaranja tukugongegonge tukwambie wewe mwega. Lakini kabisa kabisa ukienda huko kando unasema huyo baba hayuko sawa. Maana tunaona tukikwambia vile utabeba ama utareact itakuwa shida. Praise the name of the living God. So hawa watu wanaambiwa niliwapea maziwa wala sio chakula kigumu, maana mlikuwa hamkiwezi. Alafu anasema nao hata sasa, kumaanisha they have not grown, hawajakuwa, bado ni watoto, bado ni wachanga. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tusome verse 3 inasema nini? Hai, tusome verse 3 inasema nini? Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Hata sasa, yani there is no transformation. Bado nyinyi waongo, bado nyinyi ni wakora, bado nyinyi ni wajanja, bado nyinyi, yani tabia za mwilini. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bado mnaoneana wivu, bado mna fitina. Haleluya. Anasema nyinyi ni watu wa mwilini. Na leo unajua kama kuna watu wanaoneana wivu sana ni watu wa kanisa. Haleluya. Watu wa kanisa wanaoneana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ati hata ukipata mtu na una kitu, afadhali umtume kwa kafiri na usimtume kwa ndugu mwenzako ambaye ako nayo. Because you are so jealous. Hautaki kuona amefaulu. Hautaki kuona yeye ameinuka. Amen. Hautaki kuona yeye amekushinda. Ambia jirani hiyo ni tabia za mwilini. Mwangalie vizuri, mwambie ni tabia za mwilini. Praise the name of the Tusome. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, nyinyi si wanadamu? Nyinyi ni watu tu, hamjabadilika. Bado kuna faraka ndani ya kanisa. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. This church had a problem of spiritual growth. Washiriki walikuweko, lakini walikuwa hawakui, walikuwa hawabadiliki, walikuwa hawakui na asili ya Kristo katika maisha yao. Amen. Na sasa Paulo anasema this is a big problem. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso 4 mstari wa 14. Nataka kuongea tu hatari za kutokukua. Mpendwa, kama kuna kitu unatakana kulenga ni kulenga ya kwamba you grow up. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya kiroho, unaweza samehe watu haraka. Unaweza handle mambo bila kupayuka na kupiga makelele. Amen. Praise the name of the living God. Kuna watu wengine ukimkosea anapiga makelele, anapayuka, kila mtu anajua. Watu wa rohoni ni wapole. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tusome tena, tusome. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Amen. Hiyo ndio shida ya watoto. When you don't grow, kila imani utaipokea. Kuna mhubiri nimemfuatilia wiki hii, maana ni alitokea hivi nikaona hapa na strange doctrine. Strange doctrine. Na nikajaribu tu sasa kumsikiza sikiza. Na huyo jamaa anarudisha watu kwa mambo ya kale. Kwa kanisa lake wanatoa sadaka ya kuchinja. Sadaka ya unakuja na kondoo tunachinja na tunateketeza ili harufu nzuri ifike. Na anasema wazungu ndio wametuharibu. Hii vitu inatakana iende hivyo. Wala sadaka ya kuchinja. Mama Karanja, tunalete ng'ombe, tunachinja hapa kwa sababu ya shida zako na tunaiteketeza, harufu nzuri iende mbinguni. Na anasema watu waache kudanganywa. Hiyo sio agano la kale. Lakini ukisoma Biblia yako vizuri utagundua Yesu alikuja akaondoa hizo sadaka zote. Amen. Maana hazikuokoa mwanadamu na hazikubadilisha maisha ya mwanadamu kama vile Mungu alikusudia. Amen. Praise the name of the living God. Na akaleta sadaka moja ambaye ni ya wakati wote, na sadaka hiyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hauhitaji kuleta ng'ombe ama kondoo ama chochote, pasta achinje na ateketeze. Amen. Hiyo ni hasara. Chinja kwako ukule na watoto yako na uite majirani, na ukinikumbuka uniite. Haleluya. Tusaidiane kukula, hiyo ni chakula. Amen. Praise the name of the living God. Nikaona tena akahubiri akasema, watu wanasema tusitokewe na watu kwa ndoto. Ati tukitokewa na watu kwa ndoto, sisi tunaambia watu hiyo ni mapepo. Lakini akaenda pale mahali Yesu alienda katika mlima na akatokewa na Elijah na Musa. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndiye ana base the argument. Haleluya. Wewe utokewe na shosho yako na si mbaya, lakini Biblia ukisoma vizuri, maana hiyo ni strange doctrine, haina mahali pengine inaonesha, ni hapo tu peke yake ndio Yesu alitokewa. Amen. There is nowhere else in the Bible tunaona watu wakitokewa na waliokufa. There is nowhere else. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kwa ule mama mchawi mwenye Samueli alienda kwake, akaita Sauli alienda, na huyo mama alikuwa ni mchawi. Huyo alikuwa mchawi. Haleluya. Akaita roho. Roho ilipoanguka ikawa ni roho ya Maana Sauli alikuwa so desperate, maana Mungu amemkataa na Samueli peke yake ndiye alikuwa anamsaidiana. Amen. Sasa Samueli alipokuwa amekufa, akaenda kwa wachawi wamuitie roho. Haleluya. Na hata hakuambia huyo mchawi ni roho ya nani. Alimwambia kuna roho nataka, ita tu. Roho ilipoitwa ikawa ni ya Samueli. Akastuka akamwambia, wewe nini mbaya? Unaniambia niite mtu kama huyu, si wa kuitwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hautakani kutokewa na waliokufa. Maandiko yanasema walio hai hawana ushirika na waliokufa. Amen. Mtu akikufa mambo yake imeisha. Chapter yake ya kuishi dunia imeisha. Kama alikuwa akusaidie, alikuwa akusaidie akiwa hai. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi hatuombi kupitia waliokufa. Kuna makanisa inaomba kupitia St. Peter, wanaomba kupitia St. Stephen. We don't pray through the dead. We only pray through Jesus Christ, who is alive and alive forevermore. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unatokewa na waliokufa, aidha wewe una shida katika maisha yako ya kiroho ambayo inafungua mlango wa maroho kutoka kuzimu ili zikuje zishughulikie maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Lakini huyu mhubiri anasema hapana, hiyo sio vizuri. Waliokufa wana nafasi tena kwa maisha yetu, wanatakana watutokee. Haleluya. Wanatakana watunenee. Na umejua kuna imani kama hiyo, hiyo tunaita imani traditional faith. Maana Waafrika wanaamini katika mizimu, ngomi. Si hata Wakikuyu mmerudishwa hapo, mnatoa sadaka kwa sababu ya ngomi, waliokufa, waliolala. Amen. Ati sijui shosho alifaa ngomi. You are now destroying your life because hatuna ushirika na waliokufa. Tingiza mtu mwambie hatuna ushirika na waliokufa. Mwinaingia wegana mwere mwambie hatuna ushirika na waliokufa. Walikufa, chapter yao iliisha. They don't have space. Mambo yale itatusaidia ni yale walituachia ama walitufundisha wakiwa hai. Amen. Lakini sisi sasa wakikuja wakiwa maroho. In fact, hiyo haikuangi roho ya mama yako. Inakuanga inaitwa familiar spirit. Vile unatembea hii dunia, kuna roho inatembea na wewe and inakuwa familia, inafanana na wewe. Haleluya. Hey, haleluya. Inaitwa familiar spirit. Ikikutokea, just know it's not your mother. It's not your shosho. It's a familiar spirit. Na ukiipea nafasi ya kuisikiza na kuientertain, kuna mambo haitaenda sawa kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Maana sasa wewe umeanza kutawaliwa na waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu hiyo hata iwaingii. Nasema wewe pastor ongea tu. Mimi anti yangu huwa ananiongelesha. Endelea kuongeleshwa na anti yako. Haleluya. Hey, haleluya. Bwana asifiwe. Na huyo mhubiri anahubiri hivyo. Ni kama yule mwingine alikuwa anaitwa Nabii Eli wa huko Tanzania pia. Huyo naye anahubiri vitu. Na unakuta kuna watu wanafuata, maana kuna watu ni wavivu wa kusoma maandiko. They don't want to understand the scriptures. They are just lazy. Huyo jamaa alisema hakuna mambo ya kuzaa watoto. Watoto wanakuja na kiroho. Watoto wakuja na kiroho ni Yesu peke yake. Hao wengine wote lazima kuna shughuli zifanywe ili wapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yako na wasichana watatu kwa nyuma yake na walikuja kwa njia ya roho. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Ati wale wamezaliwa kwa hiyo njia ya kimwili ni watoto wa nyoka. Nisiendelee sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipo grow spiritually, mambo kama haya utayapokea na utakuwa confused in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Sasa Paulo Haleluya. Hey, haleluya. Kuna watu wanaamini katika malaika, kuabudu malaika. Eh? We don't worship angels. Angels are ministers to those who serve the Lord. Ni wahuduma wanaotumikia wanaomtumikia Bwana. You don't need to worship them. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Lakini mambo haya yananasa watu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Na unakuta kuna watu wanakuwa tu kwa makanisa yetu, lakini wamenaswa na mafundisho. Unakuta mtu anafanya vitu tofauti, unashindwa na huyu mtu na ninamhubirianga kwa sababu kuna kamhubiri kake mahali kwa social media. Hebu angalia jirani, muulize uko na kamhubiri wako mahali. Haleluya. Haleluya. Kwa social media. Bwana asifiwe. Na unaamini bila kufanya. Unajua unataka ukue kama kanisa la Berea. Kanisa la Berea walikuwa watu tofauti na kanisa la Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Efeso watu walipokuwa wanahubiriwa walikuwa wanasema haleluya. Sema pastor, toboa. Lakini kanisa la Berea walikuwa wananyamaza kama nyinyi vile mmenyamaza. Wanasikiza. Pastor hutia tu. Maandiko yanasema baada ya pastor kumaliza wanachukua maandiko. Haleluya. Wanaanza kukagua kila point ambayo pastor alihubiri. Amen. Ili wathibitishe kama ni maandiko. Ambia jirani wachana kumeza kila takataka. Tumwangalie vizuri, mwambie wachana kumeza kila takataka. Umewahi ona watoto wa ndege? Umewahi ona watoto wa ndege? Watoto wa ndege wana tabia mbaya sana. Wakisikia kitu tu kwa kiota. Haleluya! Wakisikia tu kiota imetingizwa. Kuna watu hapo wanakaa kama watoto ya ndege. Oh, hawajakuja leo, mwende mwambie. Wasikae kama watoto wa ndege. Haleluya! Haleluya! Unafungua tu mdomo kwa kila kitu. Amen. Unameza kila kitu mpaka unakuwa na magonjwa ambaye Pastor Maina anajaribu kukutazama, kuchunguza, hata anashindwa inatoka wapi. Haleluya. Haleluya. Maana kuna magonjwa ya kiroho. Kuna spiritual sicknesses. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanavaa nguo mrefu lakini jehanamu imewangoja. Haleluya. Hey, haleluya. Maana Yesu alisema roho ni ya muhimu sana. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu, kama roho yako haijabadilika, hata uvae kilemba nyeupe na nyeusi na ya buluu, ama uitwe Mikaeli ama Gabrieli, wewe aliko. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiri maana ninaitwa Mikaeli. Mungu akisikia tu hiyo jina Mikaeli, atajua huyu anakuanga wa mbinguni. Maana Mikaeli anapatikana wapi? Mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. It's about your heart. Na ndio maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Haleluya. Sisemi watu wavae vibaya, lakini transformation ya kweli must start from your heart. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Sio nje, from the heart. Bwana asifiwe. Wacha nikutajie mambo kadhaa. Number one, mtu akikosa kuwa kiroho anakuwa na imani dhaifu, weakened faith, weakened faith. Anakuwa na imani dhaifu. Watu ambao hawakui kiroho, imani yao inakuwa dhaifu. Wanakuwa na imani dhaifu. Imani dhaifu ambaye wanakuwa na mashaka, wanakuwa na uoga na wanakuwa influence na every negative force katika maisha yao. Ndio unaona kuna watu unaona wanakimbia kwa tradition, anashindwa tradition haifanyi kazi, anarudi kwa hii nyingine, maana imani yake ni dhaifu. Haleluya! So anajaribu kila mahali aone kama atapata suluhisho na msaada. Haleluya! Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe.
Imani dhaifu. Na ndio unasikia maandiko yanasema mtumishi wa Mungu Abrahamu hakuwa imani dhaifu katika imani. Na unajua Paulo ameongea kuhusu watu wa imani dhaifu katika Warumi. Hebu tufungulie Warumi 15. Anasema watu wa imani dhaifu wanakulanga mboga peke yake. Matiriaga nyama. Tusome verse 14. Chapter 14 kwanza verse 1 na verse 2. Tusome inasema nini? Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Tusome. Mtu mmoja anayo imani anakula vitu yote mpaka nguruwe. Kuna watu hawakuli nguruwe hata kwa hii kanisa, and it's because of faith, sio kitu kingine. Na hata anakuambia basi iliandikwa, haleluya, imefanya nini? Imeandikwa nguruwe, nguruwe hapana. Na anafungua. Haleluya. Na anasema mtu mmoja anaye imani anakula vyote. Yeye akikutana na nguruwe anakula, akikutana na umbwa, akikutana na nyoka. Kwani mnafikiri kuna watu wanakula umbwa? Ukienda China, ukienda hizo nchi za Asia, they eat the reptiles. Hiyo ni nchi ambayo wanakula reptiles. Haleluya. Na unakuta wanakula konokono. Unakuta wanakula mzee kobe. Haleluya. Haleluya. Na ukienda huko, Pastor Harrison siku moja anasema alienda huko nchi za Asia. Alienda sijui ni China. Na wakakatiwa wakafikiri ni motura. Imekatakatwa vizuri. Baada ya kumaliza akaambiwa hiyo ni nyoka. Sasa unafanya utatapika. Shida si kwamba nyoka ni mbaya, ni imani yako. The problem is your faith. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na Rotiki pia anafanya. Bwana asifiwe. Anasema mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Si tuna watu leo wanakataza watu kukula majani. Hawakunywi majani, ati wanakunywa soya. Ati maana majani wanasema ni kafeini. Ati iko na dawa za kulevya. Sisi tunakunywa, umeona kama tumelewa? Eh? Huyu mama juzi baada ya mimi kukoteka wakasema nisitumie majani sana, akaanza kuniwekea koko. Nikamwambia please back to tea. Mambo ya kofi, weka majani. Haleluya. Weka mwili nataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni shida ya hiyo yote ni shida ya nini? Lakini maana lazima tusiwahukumu. Maana wana udhaifu wa nini? Wa imani, wanakunywa soya. Na watu wengine wanakula hata vitu vingine mpaka unashindwa ukai. Mtu mmoja kwa imani anakula, lakini yeye aliye dhaifu anakulanga nini? Anakula mboga peke yake. Haijasema ana ugonjwa, imesema mwenye aliye dhaifu wa nini? Wa imani. Praise the name of the living God. Chapter 15 anasema nini? Chapter 15. Chapter 15 verse 1. Anatuhimiza tuwasaidie walio wadhaifu. Anasema nini? Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukiona kuna watu wana shida ya imani, wasaidie ili wakue na imani ambayo ina nguvu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, ukikosa kukua kiroho unakuwa na shida, unakuwa you become unstable and wavering. Unstable and wavering. Mtu asiyekuwa imara na mtu anayeyumba yumba. Watu ambao hawakui kiroho wanakuwa watu ambao sio imara na wanayumba yumba. Unstable and wavering. Hao watu ni watu ambao upepo yoyote inawabeba. Mambo yoyote bila kuchunguza wanaenda nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga Watu wenye wanakuwa na shida sana kwa upande huu ni sana wamama. Wamama wanafuatanga kila kitu mara nyingi. Wazee ndio wafuate mtu. Haleluya. Wanakuzunguza, wanaulizia ulihubiri nini, wanaangalia. Hata wenye walikufa Shakahola wengi ni nani? Unajua watoto wanajikutanga tu, maana mama na watoto hawawezi achana. Wanasonga watoto wanapeleka. Haleluya. Lazima unaona mama akihama leo kanisa, hata watoto yake wanahama. Lakini mzee akihama, watoto waendana. Bwana asifiwe. Watoto wanaenda tu na mama. Haleluya. Maana wana attachment fulani na mama yao. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikosa kuwa kiroho anakuwa unstable and wavering. Amen. Anaweza yumbishwa, anaweza yani akisikia kitu yote anakimbia tu. Amen. Pasipo kwanza kuchunguza na kuthibitisha kama kabisa ni Mungu ama ni mambo isiyotoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, shida ya tatu inayopata ni unproductive living. Unproductive living, maisha isiyokuwa na matunda ama mazao. Watu ambao hawakui kiroho, they lack productivity katika maisha yao, hawana matunda, Hawazai, hawaongezeki. Haleluya. Unakuta mtu vile alikuja kanisani ameishi hivyo tu, hajawahi leta hata mtu mwingine kwa Yesu, hakuna huduma anafanya, hakuna impact analete kwa maisha ya watu, ako tu vile vile, unproductive. Amen. Praise the name of the living God. Wakati haukui kiroho, you become unproductive katika maisha yako. Maana Mungu anataka matunda. Anasema nimewachagua nikawaweka muzae matunda. Amen. You must bear fruits if you are growing spiritually. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, mtu ambaye hakui kiroho anaendelea kutawaliwa na tabia za mwilini. Anaendelea kutawaliwa na tabia za mwilini. Continues to be dominated by worldliness. Tabia za mwilini, worldliness. Eh? Unaendelea kuwa na tabia za kimwili na umeishi kwa kanisa. Eh? Bado wewe ni mtu wa fujo, bado wewe ni mtu wa kukosana na watu, bado wewe ni mtu wa perepere, eh? Na fitina. Amen. Na umekuwa kanisani, bado wewe ndio mtu wa kupeleka maneno, je wajua. Haleluya. Bado wewe ndio unagawanyisha watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na umeishi kanisani. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bado unatawaliwa na mambo ya mwilini. Haleluya. Bado unaweza enda kwa wachawi na uko kanisani. Umeokoka vizuri, lakini bado unaenda kwa wachawi. Bado unaenda kwa waganga. Maana hiyo ni mambo ya watu wa mwilini. Amen. Haleluya. Praise the name of the living God. Si Paulo anatuambia katika Wagalatia 5 mstari wa 18. Hebu tufungulie. Anataja tabia za mwilini pale. Wagalatia 5. Mtu asipokuwa kiroho, tabia za mwilini zinakuwa sehemu ya maisha yake. Na hiyo ndio shida tulionayo. Watu wengi they don't grow. So wanakuwa na tabia za mwilini zinawatawala na inaleta shida hata kwa kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Wagalatia 5:18, 19. Tusome hapo. Hai, tusome. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda. Kuna watu wanalewa na wako chache. Kuna watu wanakunywa. Kwanza siku hizi wanakunywa ile kaingine Ya sachets. Unaona mtu ameenda choo na kumbe ameenda kuweka dosi. Haleluya. Haleluya. Na wako church. Unaona mtu anakaa tu hai hai, unashinda na huyu. Kumbe sachet. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilisikiza tena mhubiri mwingine hapo akihubiri tena akasema ulevi si mbaya, ati hata Yesu alilewa. Hii dunia saa hii watu wana maneno. Watu wana maneno. Huyo pastor na anaargue na anasema ulevi sio mbaya, hata Yesu alilewa. Haleluya. Na anajaribu kutafuta maandiko and support the argument. Maana yeye ni mlevi. Ukilewa lazima utafute ya kujisaidia. Haleluya. Ukiona mwenye anahubiri ujue ni mlevi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulevi, alafu nyingine ni nini? Ulafi. Watu ni walafi siku hizi. Watu si ni walafi. You want everything. Kenya inatusumbua ni ulafi. A leader wants everything. Anataka kiwanda iwe yake. Anataka maaskari wawe ni watoto yake. Anataka iwe kila kitu yake. Ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Ulafi ndio inasumbua Kenya. Eh? Our leaders are greedy. Hallelujah. Na inaleta shida. Maana kila kitu anataka iwe yake, yake, iitwe yeye, iitwe yeye. Hiyo ni ulafi. Amen. Praise the name of the living God. Na watu wengine pia tu wana ulafi wa chakula. Ukienda kwa sherehe unachukua soda, unachukua chai, unachukua avocado, unachukua nyama, unachukua sahani inajaa mpaka unaishikilia hivi. Haleluya. Kwani nafikiri ni ulafi tu bana? Kanisa la Wakorintho ambaye niwaambia walikuwa na ulafi. Maana walikuwa wanakuja kukula meza ya Bwana, na wakikula meza ya Bwana walikuwa wanakula ile chakula tunaita ya Family Sunday. Amen. So maandiko yanasema wengine walikuwa wanakula mpaka wanamalizia wengine. Alafu wengine wanatangulia. Wachana na vile sisi tunawagawia kama pastor divai kidogo kidogo. Wanakuja mbele wanakunywa yote. Wanalewa ndani ya Paulo akaangalia kanisa akasema, nyinyi watu watoto wa kiroho. Amen. Unajua hapa pastor ndiye anakontrola na wagawia divai. Lakini kwa hiyo kanisa ni kama hakukuwa na mtaratara mzuri. So watu walikuwa wanakunywa wanachukua divai mbele ya wengine. Unajimwagia tu kwa kikombe, hakuna kunywa na ile kikombe kiko. Watu wanalewa kwa church. Paulo akakemea hiyo kitu sana. Haleluya. Na shida ilikuwa spiritual maturity. Praise the name of the living God. Lazima uwe na roho ya kujali watu wengine. Wacha kuwa na ulafi. Nyama unafyeka yote. Niliona juzi clip nyingine kwa social media. Jamaa anaenda hivi wako anagawa sausage. Anachukua hivi, anavuruta yote, anamwaga kwa sahani yake. Mtu wa kugawa anabaki ameshtuka. Mtu wa kugawa anabaki amestuka. Maana sausage yote jamaa amejimwagia kwa sahani yake, amebakisha mbili. Kwa hiyo ni ya kugawa. Na anaenda mbele. Wewe baki hapo. Ulafi, ambia jirani ulafi. Hiyo ni tabia za mwilini. Hata wanasemanga unakuwa mungwana. Ukienda mahali ukipewa chakula usimalizange yote. Unakula na unabakisha. Hata kama una njaa enda ushibie mbele. Watigia kidogo. Unakana hiyo mtu niendete kuria muno. Haleluya. Inakuletea hata aibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu anakula mpaka anainamisha sahani. Watu ya bomo wanamwangalia tu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema. Nawaambia nini? Nawaambia nini? Mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatafanya nini? Hiyo ndio hatari ya kutokuwa kiroho. When you don't grow and overcome this, tabia za mwilini, hata uzima wa milele hautaona. Na hiyo ndio imefanya ukuje kanisa. Au umekuja kwa sababu gani? Wewe umekuja kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzima? Hiyo ndio kitu kubwa inatuleta kwa kanisa. Sio kukuwa na magari. Kuna watu wako nje na wana kanisa na wana magari. Haleluya. Makubwa. Kuna watu wako huko nje na wana kanisa na wana manyumba Wa milele. Amen. Hivi vitu vingine tunaziitanga marupurupu. The main thing ya kuja kanisani ni uzima wa milele. Lakini ukija hapa bado Mungu atakubariki. Bado atafanya vitu kwa maisha yako, maana anakupenda and is your father. Hallelujah. Lakini hiyo sio sababu sana kubwa ya Mungu kukuita. Anataka upate uzima wa milele. Tumesema huyo mtu anatawaliwa na tabia za kimwili. Mtu ambaye hakui kiroho, tabia za kimwili zinamtawala. Unakasirika, unaona wivu, unachochea watu kwa kanisa. Ukiona mtu anachochea watu, eh? Unachochea watu, wanagawanyika kwa ushirika, wanagawanyika. Wewe una shida, you are not grown up, huje grow spiritually. Mtu ambaye ana grow spiritually anasaidia watu washikamane na wakue. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ugomvi, eh? Tuna washiriki wagomvi, eh? Mpaka ingine naambiwa mpaka na watu, pastor, huyu mshiriki yako huyu si anapigaga kelele? Mwambie hapana, huyu ni mtu mzuri. Kai. Unajua mimi naye siwezi najaribu kukutetea lakini haleluya. Yaani unapigia watu kelele, wafanyikazi wako unawapigia kelele, wanakaa mpaka wanakaa tu na hofu. Wako na wewe lakini wanakaa na hofu. Bwana asifiwe. Eh, Bwana asifiwe. Maana unakuwa na ukali unaopita kiasi. Praise the Lord. Sisi tusikuwe, lakini vitu vingine unajicontrol. Maana maandiko yanasema tunda la Roho ni kiasi. Kiasi. Hata kama umekasirikia watu unakuwa na nini? Na kiasi. Sio mpaka unafika mahali mpaka unawatukana. Nawaambia hata maisha yenu inakaanga hivi, maana nyinyi kichwa hamna kitu. Hamna kitu kwa kichwa nyinyi. Ndio mnafanyiaga watu kazi. Sasa wewe umepita dada, ni neema ya Mungu imefanya uwe na kile ulicho nacho. Haleluya. Si ni kichwa yako hakiko na kitu. Ni neema ya Mungu imefanya uwe na kile ulicho nacho. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ni nini ulicho nacho ambaye haukupewa? Amen. Juzi nimeenda ninasimamia kazi fulani kwa mama huko kwa mzee. Na juzi mafundi walinikasirisha sana hao mafundi. Maana walishinda the whole day ile kazi nilikuta wamefanya. Nikamwambia mnajua mimi ni pastor. Lakini naweza wafukuza hapa muende kabisa. Haleluya. Mpaka huyo fundi aliona na pastor amekasirika. Kaniambia pastor, kweli tulikosea, utusamehe. Haleluya. Huwezi fanya mchezo aina hii. Mimi nawalipa. Hapana, fanyeni kazi ya haki. Hata ukikula unakula ya haki. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia nakuwa na kiasi, na baadaye tukaanza kucheka tu na wao. Na hiyo maneno tukasolve, na kesho wanakuja kazi na wakaendelea kuchapa kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe na kiasi, tusiwe watu wanaopita kiasi. Amen. Jambo lingine, mtu ambaye hakui kiroho anakuwa na spiritual blindness and forgetfulness. Spiritual blindness and forgetfulness. Mtu ambaye hakui kiroho mwisho anakuwa kipofu na mtu wa kusahau mambo. Si kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, anaambiwa ulisahau mahali Mungu alikutoa Sauli. Wewe si ulikuwa hata hutaki kuwa mfalme, Mungu akakuinua wewe Sauli. Umesahau. Haleluya. Watu wanasahau mahali Mungu amewatoa. Watu wanasahau vile Mungu aliponya maisha. Watu wanasahau vile Mungu alikuja kwa unakuwa, yani usipokuwa kiroho unakuwa kipofu na mtu wa kusahau vile Bwana anafanya kwa maisha yetu. Haleluya. Jambo la sita, unakuwa na shida ya kukwazika na kurudi nyuma. Watu ambao hawakui kiroho wanakuwa na shida ya kukwazika, stumbling and falling back. Stumbling and falling back. Ukiona mtu anakwazika na kurudirudi nyuma, shida yake ni spiritual maturity. Hata sio watu wanaomkwaza, sio hata kanisa, ni yeye hakui kiroho. Amen. Maana niliwaambia Yesu alisema makwazo hayana budi kuja. Lazima Mungu atakujaribu, ataachilia test aone kama you are growing spiritually. Hata huyo mwenye nilimkanyaga, labda ilikuwa tu ni mtihani. Haleluya. Na mimi sikujua nimemkanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini labda Mungu alikuwa ndio anamwekea mtihani. Aone vile atanihandle huyu mtu wa Mungu. Amen. Amenikanyaga ndio, nitahandle namna gani? Praise the name of the living God. Stumbling and falling back.
Ni shida moja inapata watoto wa kiroho. Haleluya. Hey, haleluya. Watoto wa kiroho ni watu wa kukwazika na kuanguka anguka. Wanarudi rudi nyuma. Mtu anakaa miezi 3 akuje kanisa, unamkuta ndugu anasema, ah, mimi hiyo pasi huyo. Huyo dada fulani. Hiyo ni tabia ya kitoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine tunawavumilia, tunawafuatafuata, lakini inafika mahali tunasema po. Haleluya. Halo. Hey, inafika mahali tunatupa mikono. Tunasema Mungu, huyo sasa ni wako. Muhudumie mahali vile utamhudumia. Haleluya. Hey, haleluya. Maana pia kuna watu wengine wana tabia mbaya. Akikwazika, akae umfuate umrudishe, anakwazika tena, unafuata unarudisha. Sasa mpaka anajua kuna babysitter hapa. Haleluya. Watani babysit. Wakiona nimekosa wiki 3, they will come to babysit me. Na wajaribu ni. Ikifika hapo tunasema potelea mbali. Haleluya. Hey, haleluya. Maana wewe ndio unatakana ukue usaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Watu ambao hawakui kiroho, they are vulnerable to deception and being taken captive. They are vulnerable to deception and being taken captive. Hawa watu wako wazi kwa kudanganywa na kutekwa nyara. Wale watu hawakui kiroho. Kudanganyika ni haraka sana. Na niliona kuna watu wametekwa nyara kwa kanisa na hii tradition ya Ukikuyu. Na wameishi na sisi kwa kanisa mpaka unafikiri huyu mtu alikuwa anajua mambo ya Mungu na anajua Mungu. Lakini ukuta amedanganyika na anaitetea. Na hajawahi tetea Injili. Lakini hii anaitetea mpaka anatoa jasho. Ameishi kwa nyumba ya Mungu, ameokoka. Yaani hao watu wenye hawakui, they are vulnerable to deception and being taken captive. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mtu anatekwa nyara, unakuta anaanza kufanya vitu vingine huko, unashangaa na huyu mtu na ameishi kwa nyumba ya Mungu. Sasa hii ni vitu gani anafanya? Amen. Praise the... Maana hakukua, hakugrow, hakuelewa maandiko, hakuelewa neno la Mungu vizuri. Amen. So anatekwa nyara na ile mambo na anayatumikia. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, watu wasiokuwa kiroho, they are undependable and unreliable. Undependable and unreliable. Hawawezi wakategemewa. Watu ambao hawakui kiroho ni watu ambao huwezi wategemea. You can't depend on them. Bwana asifiwe. They are undependable and unreliable. You cannot rely on them. Huh? Undependable and unreliable. Bwana asifiwe. Yeah. Maana utaweza kumweka hapa hata na kesho anakuaibisha, hayuko, alikuasika, anafanya mpaka unashindwa sasa huyu mtu ni wa nini. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie tukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka to grow. Amekuita, but you have responsibility to make sure you are growing. Hallelujah. Haubaki mahali pamoja kwa mambo ya kiroho. Unaendelea kukua mpaka unakuwa mtu wa kutegemewa. Amen. Hallelujah. Unakuwa mtu ambaye unaweza leta wengine kwa Yesu na uwasaidie na wasimame na waendelee. Amen. Praise the name of the living God. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka uinue tu mikono, mwambie Mungu dakika moja, mwambie Mungu nisaidie. Mahali bado nimepungukiwa katika hali ya kukua, Bwana nisaidie ili nizidi kukua katika jina la Yesu. Inua tu mikono, omba neema, omba hekima na msaada wa Mungu ukazidi kuwa na wewe ili uzidi kukua, maana Bwana anatuhitaji tukue katika jina la Yesu. Just lift up your hand. Yawezekana kuna mahali umesikia neno la Bwana limekuhudumia, mwambie Bwana nisaidie katika hali hii, nikaweze kukua, nikaweze kuimarika, nikaweze kuwa mtu ambaye atategemewa, nikaweze kuwa mtu ambaye ana mazao, nikawe mtu ambaye ni stable na mtu ambaye hawezi kuyumbishwa na mambo yasiyokuambatana na mapenzi yako katika jina la Yesu. Jiombee, jiombee, ombea moyo wako, ombea maisha yako ya wokovu. Wewe ndio unajijua na unajua vile Bwana amesema mchana wa leo na vile umepungukiwa. Ambia Bwana, ninanyenyekea, Na ukomavu wa kiroho, nahitaji kukua katika njia zako, nahitaji kukua katika hali ya imani, nahitaji kukua katika tabia za kiroho katika jina la Yesu.